Mwenyekiti.
Naam, ndugu yangu.
Sawa, sasa tumalize. Inaelezwa kwamba zimekuja ofa nyingi kama vile ambavyo umekiri wazi, lakini ni kwamba Young Africans mnaangalia mahali ambako mnaweza mkapiga hela ndefu sana tofauti na Al Masry. Inasema kwamba Al Masry kule kuna mzigo wa shilingi dola 600,000, lakini kutoka Uarabuni kuna dola 900,000. Nyie mnataka iende kwa dola 900,000. Hii ikoje?
Kwanza niweke vizuri hii na wasikilizaji hapo wa Sports HQ wapate kuelewa.
Naam.
Biashara kama hizi zinavyokuja, mchezaji ambaye ana mkataba na club A alafu club B ikawa inamtaka huyo mchezaji, cha kwanza ambacho kinatangulia ni mazungumzo ya club na club, na haya mazungumzo yanafunguka pale ambako mchezaji anakuwa anaonyesha kwamba klabu isikilize ofa zake zitakapokuja mezani kwa lengo la kutaka kuondoka. Kwa cha kwanza ni mazungumzo ya club A na club A, na haya mazungumzo yanahusisha transfer agreement, kwa maana ya ile pesa ya kumuhamisha mchezaji kutoka club kuja kwa club. Alafu baada ya hapo ndio inakuja sasa sign on fee, ambayo hiyo sasa ni inahusisha club B ambayo inamhitaji huyo mchezaji na upande wa mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumezungumza na mchezaji na tumepokea ofa tukishirikiana naye, kwa sababu hata hizo ofa unazosema zinakuja, kuna ofa ambayo klabu inakubali kabisa kwamba hii fedha tumekubali hili dili liweze kwenda, lakini upande wa mchezaji unakuta maslahi sio rafiki, au mchezaji hataki kwenda kwenye nchi husika, hataki kucheza ligi. Sio ishu ya fedha peke yake, sometimes kuna ishu ya timu, kuna ishu ya mazingira, na kuna ishu hiyo ya maslahi. Na mara zote klabu ya Young Africans imekuwa ikiwa karibu kabisa na Mzize kujadiliana naye vitu vyote hivyo. Sio kwamba klabu ikishakubali hela yake tu basi haina inachofuatilia kwa mchezaji. Kwa mfano, ziko baadhi ya deal ambazo klabu pia iliona kwamba hii deal haina interest nzuri kwa mchezaji. Kwa mfano kuna deal ilikuja hapa kutoka timu za Libya ambazo fedha ilikuwa nyingi sana kwa upande wa club, lakini pia fedha ilikuwa nyingi sana kwa upande wa mchezaji. Lakini tukaangalia mazingira, profile ya timu yenyewe na umri wa mchezaji na wapi anatakiwa aende, pande zote mbili tukasema hii deal hapana. Kwa hiyo sio issue tu ya hela, ziko dili kubwa kweli kweli ambazo zote hizi ambazo tunazizungumza nyie hazikufika.
Okay.
Lakini club kwa kushirikiana, huyu sio mchezaji ambaye Yanga tu ilimsajili kutoka sehemu nyingine. Huyu ni mchezaji ambaye Yanga ilimtengeneza kutoka chini kuja naye juu. Ni mchezaji ambaye anabeba nembo ya klabu yetu kwenye development kuja kwenye professional. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kila hatua anayopiga ni hatua ambayo inatembea na taasisi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tulifanya tathmini hiyo na tathmini zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo nikutoe tu mashaka, nikutoe pia hilo wazo ambalo pengine mko nalo hapo kwamba issue ni pesa tu. No, sometimes issue sio pesa, kuna issue za mazingira, kuna issue za klabu husika.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo vyote vinaendelea kuzungumzwa na ninaamini
Ndio.
kama itakwenda vizuri basi mabadili haya yatakamilika na pengine Young Africans ikatangaza na mchezaji mwenyewe akatangaza kwamba ameuzwa kwenda klabu nyingine.
Ni kwamba Young Africans hambani wachezaji kama vile ambavyo inavyodhaniwa nje.
Hapana, hapana, hayuko mchezaji ambaye amewahi kubaniwa na taasisi yetu, na hata kuwepo mchezaji ambaye anabaniwa na taasisi ya Young Africans. Tumeshawahi kumuuza top scorer wa Afrika Fiston Kalala Mayele, tumemuuza Stephane Aziz Ki, tumeshauza wachezaji wengi wakiwa kwenye peak, yani wakiwa kwenye ubora wao ambao mashabiki wetu walisema lakini hakuna namna, ndio maisha ya football, tutoe pia nafasi kwa wachezaji kukua kwenye karia zao. Kwa hiyo issue ya Clement Mzize ni issue ambayo uongozi wa klabu yetu unaisimamia kwa ukaribu zaidi na kwa umakini zaidi, na tayari pande zote mbili kwa maana ya klabu ya Yanga na mchezaji tumeshakubaliana jambo moja kwamba mchezaji huyu inabidi auzwe kwenda klabu nyingine kwa ajili ya karia yake ambavyo ameitazama na anataka kwenda. Kwa hiyo uongozi ulishakubali kwamba lazima tufanye biashara. Kwa hiyo hatua ya sasa hivi ni kuangalia biashara gani ni rafiki. Na uzuri, kuna mazungumzo mazuri sana, sio kama zile biashara za upande wa mchezaji unanuna, upande wa klabu unanuna. Hapana, kuna mawasiliano mazuri sana kati ya klabu yetu na Clement Mzize, na ofa zinapokuja kama mwanzo nilivyokudokeza, ni ofa ambazo zinajadiliwa.
Okay.
Bana hii inafaa, bana hii vipi? Mchezaji akisema hii hapana, hakuna mahala klabu imemlazimisha. Hapana, hapana, basi sawa, tunaendelea shughuli nyingine, tunasubiri ofa nyingine ikija. Hata klabu ikifika imesema hapana, mchezaji akasema si hiyo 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 siitaki, tusingelazimisha.
Sawa.
Tunataka mchezaji wetu aondoke akiwa huru na nafsi yake ikiwa imefurahi, na kila pande ifanye biashara ikiwa kwenye hali nzuri.
Ndio. Sawa. Mheshimiwa Ally Kamwe, kwa hivi sasa una familia, hongera sana. Kambi vipi, mnaondoka pre-season au mnabaki Tanzania?
Mpaka sasa hivi Young Africans inaendelea na maandalizi yake ya msimu hapa hapa Tanzania. Tumekuwa na program tofauti tofauti za maandalizi kwa maana ya session hizi. Kuna session tunafanya gym, kwa mfano leo tuna session ya gym asubuhi, alafu tuna session ya kiwanjani jioni. Kwa hiyo ukiangalia program ya mwalimu, kuna siku zina session mbili, kuna siku zina session tatu na kuna siku zina session moja. Kuja kwenye swali lako la msingi kama tunaondoka Tanzania au tunabaki, so far programu yetu ya kwanza mpaka tarehe 13 tunaifanyia hapa, alafu hiyo siku tutasafiri kutoka Dar es Salaam Tanzania kuelekea Kigali Rwanda kwa ajili ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sport kwenye Rayon Day ambao utafanyika siku ya tarehe 15.
Okay.
Baada ya hapo sasa nitakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuja kuwaeleza hiyo phase ya inayofuatia ya mwisho ya maandalizi yetu kwenye hizo wiki mbili. Tutarudi tena Dar es Salaam kukamilisha au tutakwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Sisi huwa tunafanya tathmini ya hizi camp kujua faida na hasara zake, kujua umuhimu wake, kujua mahitaji yake. Mara zote ambazo tunakwenda nje au tunabaki Tanzania tunapata mafanikio mazuri in terms of achievement kwenye msimu yetu. Kwa hiyo hatuendi nje kwa ushamba, Tunakwenda nje ikitokea kunahitajika kufanyika hilo jambo.
Okay.
Pakitokea hakuna hayo mahitaji, basi tunabakia nyumbani, tunaiandaa timu yetu na tunapata matokeo mazuri inshallah.
Sawa, Zuberi anasema usimsahau safari ya Rwanda bwana. Kwao nyumbani amepakumbuka sana huko.
Hii safari ya Rwanda mimi hapa hapa mmenigusa na mimi hapa hapa niwaguse pia.
Ndio.
Na sisi tungetamani pia EFM kama chombo kikubwa cha habari kinachofanya vizuri hapa Tanzania, basi msafiri mje mfanye coverage live kabisa, maandalizi kuanzia safari mpaka tunafika kule, ili sasa Watanzania wapate burudani. Isiwe tu mtu mmoja anakuja, hapana, mpaka chombo kizima msafiri, mje kule tupate burudani kuanzia safari, timu ikiwa imefikia pale, mfuatilie, mfanye hizi interview mbalimbali. Kwa hiyo hii ni mwafungulia milango EFM. Fikisheni salamu zangu kwa boss Dizo, mwambie bwana tunatamani safari hii chombo cha EFM hata waandishi wanane ikibidi, sababu ndo club kubwa na ndo story kubwa ziko huku.
Yeah.
Lazima usafiri na club kubwa ukapate taarifa kubwa ambazo Watanzania watakuwa na hamu za kuzisikia. Imagine mpaka leo watu hawajamsikia Mohamed Doumbia akiwa anazungumza.
Ndio. Ndio.
Unasikia bwana? Sasa imagine huyu mtu anakuja kuhojiwa na kaka yangu Zuberi anasikika kwenye spika za EFM.
Ndio.
Itakuwa raha kiasi gani kwa Watanzania bwana?
Ya, raha mustarehe kweli kweli shaka.
Raha mustarehe.
Yes, ni kweli kabisa.
Sasa starehe hizo zina gharama zake.
Ndio. Una maana kwamba
Do.
Wekeza mzigo, mwambie Dizo aweke mzigo. Kaka
Anakusikia uzuri.
anakusikia.
yangu Kilumanga twende naye bwana.
Muhimu.
Kilumanga atoke, twende Rwanda.
Uzuri Dizo amekusikia hapa, hana kipengele.
Ana kipengele, ana kipengele. Basi shukrani sana.
Shukrani.
Au kuna maswali mengine bwana? Mimi leo nina muda au mmemaliza?
Shukrani sana mwenyekiti.
Maanake naona hatujamzungumzia kabisa Mohamed Hussein Zimbwe.
Sasa
Yaani kama hakijatokea kitu, usajili ambao umefuatiliwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, usajili ambao umekuwa mkubwa na tishio Afrika Mashariki na Kati.
kumbe Yanga
EFM mnaopita tu kimya kimya kama hakijatokea kitu hiyo.
kwa ni kwamba ndio ni kwamba Yanga Africans imefurahi kumchukua Zimbwe Junior sasa.
Sio tu kwamba Yanga tumefurahi peke yetu, ni Tanzania imefurahi. Mchezaji mkubwa amepata platform kubwa ya kuja kucheza na kushinda mataji mengi.
Unajua sio tu Mohamed Hussein jamani, ni nahodha wa zamani wa Simba Sports Club aliyetupa kitambaa chake chini na kuchagua mafanikio. Si jambo jepesi, unajua ndugu yangu, ukilifikiria vizuri ni kama baba hivi uache familia yako useme mimi nakwenda huku na kupata furaha.
Ndio. Ndio.
Sasa hizi kitu ni kitu ambacho ilibidi muweke masaa matatu hapo, mchambue, mjadili ni kwa kiasi gani captain ameweka kitambaa chini, amekuja kutafuta mafanikio.
Sasa kabla hujakwenda Rwanda itabidi tukutane kwenye Sports Headquarter hapa mwenyekiti.
Limekwisha hilo, limekwisha hilo.
Shukrani sana mwenyekiti. Asante sana, asubuhi njema.
Asante.
Sawa. Ni afisa habari wa kikosi cha wananchi Young Africans Ali Shabani Kamwe ambaye tumetoka kutamba naye kwa hivi sasa bwana.
Mimi wakati wa kwenda kuwasikiliza Selcom Pesa nilichogundua mambo mawili ambayo Zuberi na Tigana watakuja kuyadadavua.
Ndio.
Moja la kuhusu Mzize, kuhusiana na haya mawasiliano ambayo yanazungumza kwa maelezo ya Ali Kamwe, wao hawana shida na Clement Mzize. Yaani wamesema ana shida nao, lakini kubwa ni namna ambavyo maslahi ya Mzize kwa pande zote mbili.
Ndio, yeah.
Ukimsikiliza Yasmin anasema wanaangalia maslahi yao, ukiwasikiliza Yanga na wao wanaangalia maslahi yao. Hapo ndo kuna na usalama wa mchezaji.
Na usalama wa mchezaji huko anakokwenda.
Sasa hapo ndo kunaonekana kuna utofauti. Na kwa la pili nilikuwa naangalia muda, naona kabisa kwa hiyo time frame ambayo wamepewa kuhusiana na ofa ambayo inakwisha leo, sidhani kama wanaweza kuiwahi mpaka hivi sasa.
Sawa.